Asante, naitwa Ipyana Samson Njiku. Mimi nimekuja hapa ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi jimbo la Uyole kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea ubunge jimbo la Uyole. Umeuliza kwamba kwa nini, kitu gani kimenifanya mpaka nimefika hatua hii. Ni kilichonifanya mpaka nimefika katika ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni kwamba ni msukumo wa wananchi wa jimbo la Uyole ambao wamekuwa na msukumo mkubwa sana kuniomba nigombee ubunge kupitia jimbo hilo, kwa sababu wana imani kubwa sana na mimi hapa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo waviona hasa kimaendeleo havioni viko sawa. Wanaamini kupitia mimi vinaweza vikatekelezeka kwa ukaribu sana, kwa sababu ni kijana nakimbia, ni damu changa, IQ kubwa ya kufikiria. Kwa hiyo wanaamini mimi ndio nakuwa mkombozi wa maendeleo wa jimbo la Uyole. Muulizo kwamba nini kipaumbele changu? Kipaumbele changu cha kwanza ni kuleta maji katika jimbo la Uyole. Jimbo la Uyole, serikali imefanya kazi kubwa sana katika kuboresha miundombinu ya maji, lakini bado kuna changamoto hasa kwenye baadhi ya kata katika jimbo la Uyole, ikiwemo kata ya Itezi, Nsalaga, Iduda, Igawilo. Hasa ni endapo utapata nafasi ya kuanilii, nitahakikisha kwamba nasimamia masuala ya maji. Serikali wanatoa maji kupitia mamlaka ya maji, wanatoa maji kutoka mto Kiwira kuleta Mbeya mjini. Na kwa mujibu wa wataalamu wa mamlaka ya maji wanasema mradi wa maji Kiwira utadumu kwa miaka 20. Sasa tunajiuliza, je, baada ya miaka 20 kipi kitafuata? Sasa sisi CHAUMMA kupitia ilani yetu tumeweka sasa kwamba sisi CHAUMMA tutaleta maji kutoka Ziwa Nyasa. Tutaleta maji kutoka Ziwa Nyasa ambayo naamini yatakuwa mkombozi wa jiji la Mbeya, kwa sababu maji ya ziwani yanadumu kwa muda mrefu. Tumeona huko mkoa wa Shinyanga, Tabora wanatoa maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo na mimi pia nikiwa mbunge nitaweza kupigania kwanza maji yatoke Ziwa Nyasa yafike Mbeya mjini, yafike kwa Mbeya mjini, kwa jimbo la Uyole, kata ambazo zinapata shida ya maji, kwa sababu kuna baadhi ya kata miezi 6 hapati maji. Unaona? Kwa hiyo hiyo ya kwanza.